Ebana, mabingwa watetezi wa ligi kuu kandanda ya NBC wako mawindoni wakikamilisha ishu zao za usajili kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano, ambapo wameapa kwamba wanataka kuanzia walipoishia hapa nchini kwa kukomba kila kitu, lakini kule nje wakaupige mwingi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama unakumbuka kauli ya rais wa klabu hiyo INJINIA Hersi Said aliyoitoa mbele za mashabiki wa chama hilo siku chache zilizopita walipokuwa wakisherekea kunyakua ubingwa wa kombe la shirikisho ya la CRDB Federation Cup na mashindano mengine, alitamba kwamba watasajili vyuma zaidi ya vile vilivyopo kikosini mwao. Lakini baada ya gazeti la Mwana Sports kuripoti kuwa huenda striker Celestin Ecua akatua na kocha mpya wa timu hiyo anayekuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi, mambo yanadaiwa kuonekana kwenda vizuri, huku ikidaiwa amepindua dili la Jonathan Sowah, raia wa Ghana. Striker huyo ambaye ndiye MVP wa ligi kuu pale nchini Ivory Coast amemaliza msimu wa 2024-25 akitupia jumla ya mabao 15 na kutoa asisti 12. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimedai kwamba dili la kunasa saini ya nyota huyu raia wa Ivory Coast limekamilika na kwamba anaandaliwa mkataba wa miaka miwili. Namnukuu, dili limekamilika hadi sasa tunaweza kusema Ecua ni mali ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili, hivyo zoezi la kusaka mshambuliaji mpya limefungwa rasmi. Kukamilika kwa haraka kwa mchakato huu wa kumpata mchezaji huyo ni kutokana na kutumia njia sahihi kwa kuzungumza na timu ya Zoman FC ambayo ndio inamiliki badala ya kuzungumza na ASEC Mimosas aliyokuwa anaichezea kwa mkopo. Chanzo hicho kiliongeza kuwa swala la kukocha pia limeshaisha, lakini kilipoulizwa ni kocha gani atainua Yanga msimu ujao, kilidai ni swala la muda tu, kila kitu kitawekwa wazi, huku akisisitiza ishu ya mshambuliaji kwa kuwa imeshavuja, hakika hana sababu ya kuficha. Kuhusu kocha, nafikiri tusubiri taarifa rasmi ya klabu kwa sababu tayari yupo nchini na nimewaambia juu ya mshambuliaji kwa sababu ufahamu na uhitaji lakini siwezi kusema jina la kocha. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza chanzo hicho. Sasa ndio tukaangalie utofauti wa Ecua pamoja na Sowah. Yupi ambaye amemzidi mwenzake? Nani ana kitu? Na mabosi wa Yanga wameshawishika kuweza kusimama naye pale mbele kwenye eneo la ushambuliaji. Huyu namzungumzia Ecua pamoja na Jonathan Sowah. Sasa kabla ya Yanga kuanza kumfuatilia Ecua, viongozi wa klabu hiyo walikuwa wakihitaji saini ya mshambuliaji wa Singida Black Stars. Huyu ni Jonathan Sowah. Sowah aliyetua Singida Black Stars Januari 25 ameonyesha kiwango bora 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 akifunga mabao 13, jambo ambalo awali ilivutia Yanga, lakini kuna kitu kinadaiwa kimejitokeza kati na kuamua kuachana naye na kumchukua Ecua. Inaelezwa kwamba sababu kubwa ya mabosi wa Yanga kuachana na Jonathan Sowah ni kutoridhishwa na nidhamu yake ndani ya uwanja, huku tukio la mwisho aliloonyeshwa kadi ya pili ya njano iliyofuatana na nyekundu kwenye fainali ya kombe ya shirikisho la CRDB Federation Cup kule visiwani Zanzibar dhidi ya Yanga Africa Juni 29 mwaka huu alipovutana na Ibrahim Bacca limechochea zaidi kile kinachodaiwa dili lake kutua Jangwani kubaki katika sintofahamu. Kabla ya kufikia uamuzi wa kuachana naye, mabosi wa Yanga wamejiuliza mara mbili juu ya nidhamu ya mshambuliaji huyo aliyoonyesha si tu alipocheza dhidi ya Yanga bali dhidi ya Simba kwenye ligi, ambapo alionekana akigombana na mashabiki katika mchezo uliochezwa Mei 28 mwaka huu kwenye uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam. Moja ya chanzo ambacho kimenukuliwa kuhusiana na washambuliaji hawa, anasema ndio maana Yanga iliweka mkazo wa kumpata Ecua ili kupata mbadala wa Jonathan Sowah ambaye mapema tu ameshaonyesha nidhamu isiyoridhisha hasa kwenye mechi kubwa, jambo ambalo inaweza kutugharimu tukimsajili. Ni maneno ambayo nimemnukuu moja ya chanzo ambacho kimeweza kutoa taarifa kwa nini Jonathan Sowah amewekwa pembeni na mbadala wake kuwa ni Sebastian Ecua. Yanga imekuwa kwenye mchakato wa kusaka mshambuliaji wa kati ili kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye mkataba wake umemalizika, huku ikielezwa pia kinara wa mabao wa ligi kikosini Clement Mzize naye yupo njiani kuondoka baada ya kupata dili nje ya nchi. Bana, endelea kuitazama Pass Bongo na kutufuatilia kwa mastori makali ya burudani, michezo. Mimi naitwa Madai Ali, umetisha.